Siku moja huyu bwana alimkosea bosi wake ama mfalme wake. Mfalme akamwambia, leo huna budi wewe kuadhibiwa kwa makosa uliyoyafanya na kunikosea mimi bosi wako, basi leo utaadhibiwa. Bana akaomba chance, akamwambia mfalme, ndiyo nimekiri makosa yangu, nimekiri ya kwamba nimekukosea, na wewe ni mfalme wangu, ni bosi wangu, chochote ambacho kwamba unataka kukifanya ruhusa, lakini naomba feva moja, naomba unifanyie hili feva moja. Mfalme akamwambia, naam, ni feva gani? Mwambia, naomba unipatie muda wa siku 10 peke yake,
Purchase your tracks today.
angalau na mimi zile siku 10 niwahudumie hawa mbwa wako. Mfalme akamwambia, hata ngakupatia hiyo bonus ya siku 10, lakini baada ya siku 10 ni punishment itakufikia na vile vile utaliwa na mambwa. Bwana akamwambia, sawa, nimekubali. Yule bwana akapatiwa bonus ya siku 10 kabla ya adhabu yake, akajifungamanisha na wale wanaofuga majibwa pale karibu, na yeye akawa kila siku anawapatia wale mbwa chakula, anawaogesha mbwa, wanapakwa mafuta vizuri. Baada ya siku 10 zimemalizika, haya, mfalme anaamrisha sasa, anasema haya, mchukueni huyo, mfungeni kamba, mtupeni katika kizimba ambacho kwamba mambwa wako ndani, mambwa waweze kumtafuna. Bwana akashikwa vizuri, akafungwa. Cha ajabu, kutupwa katika kizimba walichokaa mambwa, na mbwa wale walikuwa hawacheki na mtu yoyote. Cha ajabu kilichopatikana pale, mbwa alikwenda wakamnusanusa na kumrambaramba, na huku akitoa sauti wakilia majibwa. Mfalme anashangaa, anamuuliza, anamwambia, wewe umewaroga mbwa wangu? Akamwambia, la hasha wakalla, sijawaroga mambwa wako, bali hawa mambwa nimewahudumia muda wa siku 10. Leo wametambua fadhila nilizowafanyia muda wa siku ngapi? Muda wa siku 10. Mimi wewe mfalme wangu nimekaa kwako muda wa miaka takriban 30. Leo nimekosea kwa siku